Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wanaandika Mtikila 1950 mpaka 2015 afariki katika ajali ya gari Chalinze, mashuhuda wasimulia kilichotokea. Ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wa mbele kabisa ikisema kwamba mwenyekiti wa chama cha DP Mchungaji Christopher Mtikila mwenye umri wa miaka 65 amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Msolwa Chalinze wilayani Bagamoyo. Mtikila alifariki dunia jana saa 11:45 alfajiri akitokea mkoani Njombe kurejea Dar es Salaam kwa shughuli za kampeni baada ya gari aina ya Toyota Corolla alilokuwa akisafiria pamoja na wenzake watatu kuacha njia na kupinduka. Lakini wamenukuu baadhi ya maneno ambayo Mchungaji Christopher Mtikila aliyesema hivi karibuni, na hapa namnukuu: mimi kugombea urais sio tatizo, ila nataka kuweka mambo sawa. Hata nisipogombea hiyo hainiumizi kwenda, hainizuii kwenda mbinguni. Kwanza mtu mwenye uchu wa madaraka ya kwenda Ikulu anatakiwa kuepukwa kama ukoma. Ni maneno ya Mchungaji Mtikila ambayo alikuwa akiongea katika siku za hivi karibuni. Lakini tukiachana habari hiyo, habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni Mzee Kingunge aachana na CCM. Ni mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru ameachana na Chama cha Mapinduzi na kusema na yeye sasa anaunga mkono mabadiliko. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na ndani kuna habari inayosema Magufuli asema wananchi wagawiwe mashamba. Ni habari ambayo imeandikwa na gazeti la Mwananchi. NEC asambaza karatasi za kura kwa uhakiki. Habari hiyo pia inapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi. Lowassa asema nitalipa posho wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji. Na pia kuna habari inayosema kwamba TANESCO asema mgao wa umeme kwa sasa hauzuiliki. Habari hizo zote unaweza ukazipata kwenye gazeti la Mwananchi la siku ya leo. Tukiliacha kando gazeti ya Mwananchi, gazeti la Majira nalo haliko nyuma na habari kuhusiana na uamuzi wa mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Gazeti hili linaandika Kingunge aamua kujiondoa CCM, akosoa mwenendo wa chama, adai hakusudii kwenda upinzani. Ukweli kifo cha Mtikila umeandikwa na gazeti la Majira, lakini pia kuna gari inaonyesha jinsi ambavyo mchungaji Christopher Mtikila alivyopata hiyo ajali mbaya sana na kupoteza maisha. Wapinzani wasipewe uongozi, asema Bashe. Lakini habari nyingine anasema kwamba Magufuli asema nipeni urais nishughulike na wazembe. Ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli amesema kwamba ikiwa atafanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapambana na wazembe katika kuhakikisha kwamba taifa linakwenda vizuri na wananchi wanapata huduma sambamba na mahitaji yao ya msingi. TANESCO wakanusha siasa tatizo la umeme, ni habari ambayo imeandikwa na gazeti la Majira ikisema kwamba shirika la umeme nchini TANESCO limekanusha taarifa kwamba mgao wa umeme ambao unaendelea hivi sasa ni sababu za kisiasa. Kurasa za ndani, Magufuli mwadilifu sina kinyongo naye, asema Pinda. Ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Mizengo Kayanza Peter Pinda amesema kwamba hana kinyongo na uteuzi wa John Pombe Magufuli kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Shein atangaza neema ya umeme Zanzibar na Oxfam kumpeleka mama shujaa wa chakula Marekani. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Nipashe ukurasa kwa mbele, siku za mwisho za uhai wa Mtikila. Gazeti hili limeainisha mambo ambayo mchungaji Mtikila aliweza kuyazungumza katika siku zake za mwisho. Afariki dunia jana katika ajali ya gari eneo la Msolwa Chalinze mkoani Pwani. Na pia ni mwanasiasa mtata atangulia. Gazeti hili limeandika mambo mengi kuhusiana na Christopher Mtikila na kupambwa na picha za mchungaji huyu ambaye pia ni kiongozi wa DP. Lakini pia gazeti ya Nipashe nalo halikuacha taarifa kuhusiana na mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Linasema kwamba Kingunge aitosa CCM, ajitoa chama alichokulia akidai hakiwezi tena kuleta maisha bora kwa Tanzania. Habari imepambwa na picha ya mwanasiasa mkongwe hapa nchini Kingunge Ngombale Mwiru. TANESCO yapata hasara shilingi milioni 500 kila siku. Hii ni kutokana na mgao wa umeme, kwamba shirika hilo limekuwa likipata takriban hasara ya shilingi milioni 500 kila siku kutokana na mgao huo. Lowassa Magufuli watimulia na vumbi Babati ni mchakato wa kutafuta kura kutoka kwa Tanzania.
Bado unaendelea, ambapo wagombea wawili, mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa wanaendelea kutimuliana vumbi. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Jambo Leo, siku 19 za kishindo ni za kampeni CCM, UKAWA wapambana majukwaani. Magufuli azidi kuchanja mbuga kwa gari, UKAWA waparurana na NEC ulinzi wa kura za urais. Ni habari ambayo imeongoza katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Kingunge rasmi UKAWA, linaandika gazeti la Jambo Leo. Kafulila afunguliwa kesi ya madai na mchungaji Mtikila afariki dunia. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru wanaandika Magufuli, wa Tanzania hawadanganyiki ng'o. Ni gazeti la Uhuru, gazeti la Chama cha Mapinduzi hilo. Aponda habari hewa zinazotolewa na wapinzani, asema wanaodai hakuna maendeleo ni watumwa. Ni habari ambayo imepambwa na picha ya John Pombe Magufuli, mgombea wa rais kwa Chama cha Mapinduzi. Mtikila afariki dunia, habari hiyo pia imeandikwa na gazeti la Uhuru. Kingunge ajikaanga, ajitoa CCM, aendeleza Nongwa. Wasomi wanasiasa wa mshangaa, linaandika gazeti la Uhuru. IPTL ya mkabako Kafulila sasa yamtaka walipe milioni 100. Gazeti la Uhuru ndilo ambalo limeandika habari hizo. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari iliyopewa uzito wa juu ni ile inayosema kwamba mwisho wa zama zake ni mchungaji Christopher Mtikila. Habari imepambwa na picha ya mchungaji Christopher Mtikila ambaye alizaliwa mwaka 1950 na kufariki mwaka huu wa 2015, ambapo amefariki siku ya jana. Lakini habari hiyo inapambwa na vichwa vidogo vidogo, inasema kwamba taifa la stuka kutokana na habari hiyo ya kifo cha mchungaji Christopher Mtikila. Ni mwanasiasa ambaye anatajwa kuwa alikuwa mwanasiasa ambaye ni mtata kutokana na kupenda mambo mengi ambayo alikuwa akiona kwamba dhuluma zinaendelea, alikuwa hasiti kwenda mahakamani. Gazeti hili limeandika kwa urefu zaidi kuhusiana na mchungaji Mtikila na harakati zake za kisiasa na namna ambavyo alivyoziendesha. Itakumbuka kwamba mchungaji Mtikila pia alikuwa ni mtata katika muungano, akisema kuwa muungano wa serikali mbili uliopo hivi sasa haumfurahishi, na siku zote aliendelea kuamini katika serikali ya Tanganyika. Lakini gazeti hili la The Citizen nalo limeandika Kingunge asema kwa heri CCM. Habari hiyo inasema kwamba mwanasiasa mkongwe hapa nchini Kingunge Ngombale Mwiru hatimaye jana amesema kwamba anakiacha Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hicho kilikiuka taratibu katika mchakato wake wa kumpata mtu wa kugombea nafasi ya urais. Amesema kwamba hatarajii kujiunga na chama chochote zaidi ya kusema kwamba CCM imepoteza mwelekeo. Hilo ni gazeti la The Citizen, habari ukurasa wa mbele. Ukiitaka utaisoma zaidi kuona yale ambayo mzee Kingunge amezungumza. Tanzania Daima, sauti ya watu, siku ya leo linaandika kwa heri Mtikila. Kwa urefu zaidi habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 5 wa gazeti ya Tanzania Daima, ikielezea namna ambavyo mchungaji Mtikila alivyoaliza wengi Dar es Salaam, na habari nyingine inasema kwamba Mtikila aliza wengi da. Na kuna habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Peter Kuga Mzirai akibadilishana mawazo na waombolezaji wengine nyumbani kwa marehemu mchungaji Christopher Mtikila. Habari nyingine ukurasa wa mbele gazeti Tanzania Daima, ametoroka, sababu 10 zilizomkimbiza. Haya, Kingunge Ngombale Mwiru ang'oka CCM, amfuata Lowassa UKAWA. Anasema kwamba kuna sababu 10 ambazo Kingunge zimemfanya aondoke Chama cha Mapinduzi. Ya kwanza, CCM imepoteza mwelekeo. Ya pili, CCM imeweka mavuvuzela. Ya tatu, CCM imebinafsishwa. Ya nne, CCM haifuati katiba yake. Ya tano, CCM inaendeshwa kihuni. Ya sita, CCM ni wadhalilishaji. Ya saba, CCM hakuna demokrasia. Ya nane, CCM haifuati misingi yake. Ya tisa, CCM inaenda vibaya. Na ya mwisho, CCM imekata pumzi. Hizo ni sababu 10 ambazo zimemfanya Kingunge Ngombale Mwiru atoke CCM na kusema sasa naye ni miongoni mwa waunga mkono mabadiliko.
Lowassa asema kwamba nitajituma, ni habari ambayo imepambwa na picha ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayeungwa mkono na UKAWA Edward Ngoyai Lowassa akihutubia mkutano wa kampeni. Mtazamaji, ni habari ambayo kwa ujumla kwenye gazeti la Tanzania Daima habari kubwa ni ya Mzee Kingunge pamoja na ya mchungaji Christopher Mtikila. Ni habari ambazo kwa kweli siku ya leo ndizo zinapamba.